Usikae kwenye nafasi na ukaanza kubana maisha ya watu. Unazuia huyu kijana kwenda kusoma. Ana digrii moja, anaomba kwenda kusoma digrii ya pili, master's degree. Wewe ndiye mtu wa kuidhinisha. Mungu amekuheshimu kwamba watu wapite kwenye jina lako. Ukisaini tu, huyu ameenda kusoma Ulaya, abroad. Ukisaini tu, huyu amepewa kiwanja, huyu amemilikishwa. Ukisaini, huyu mtu amefutiwa kesi. Kwa jina lako Mungu amekuamini kama advocate, kama jaji, kama hakimu, kama kiongozi kwenye taasisi fulani. Hiyo imani Mungu aliyokuamini ni kubwa sana. Alafu na Mungu pia hashindwi kugeuza, hashindwi kufanya mapinduzi. Alimuondoa mfalme anaitwa Nebukadreza kwenye ufalme, akampoteza juu ya uso wa nchi miaka saba. Miaka saba aliondolewa juu ya uso wa nchi. Alikuwa president, analindwa na serikali, analindwa na usalama wa taifa na majeshi ya nchi. Saa ilipofika malaika alikuja akamchukua. Nchi ilistarehe miaka 7, hawakumbuki kama kuna binadamu anaitwa Nebukadreza. Vyombo vya habari, taarifa ya habari kila siku na taarifa baada ya habari inasoma, na matangazo na magazeti. Miaka 7 Mungu alimpoteza mwanadamu mmoja mwenye kiburi mpaka akala majani kama ng'ombe. Sasa usifikie hapo kula majani kama ng'ombe, na huna cha kuzuia. Kama rais wa nchi kama Nebukadreza alipelekwa jangwani, nyikani miaka 7 akala majani. Unajua chakula cha rais kinapimwa na makemia na wakemia. Anahakikiwa kila anachokula kwa usalama wa afya yake. President wa nchi kwenda kula majani kama ng'ombe miaka 7 na kuota kucha na kukaa porini,